Guys, kuna kitu ambayo nimejifunza toka nitoke kazini, au sio? Kuna kitu ambayo nimejifunza especially ukiwa kwenye mapumziko. Mazee, kama unafikiria Kenya ni rahisi, hey man, you better rethink of it. Kenya kabisa sahii si rahisi. Kiukweli tuseme tu ile ukweli. Kuna watu ambao wanafikiria ile little amount ambayo uko nayo unaweza kuja huku ukatamba ama ukatambia watu mtaani ukaonyesha kwamba uko na hela, uko na hivi na you can do anything. Kile kitu unaweza ukafanya. Kikweli I just need to advise you guys, and nataka niwa advise wale watu ambao wamepanga kuja kwa vacation especially. Nafikiri kitu muhimu ama kitu kile ambacho unaweza ukafanya kwa uharaka sana ni kutafuta mahali ambapo utapata one two, yani mahali ambapo utapata pesa zako wewe mwenyewe za kutumia, mbali na zile ambazo umekuja nazo kutoka kazini. That is the first thing ambayo kila mtu afaa aeke kwa kichwa. Ushaika mahali wewe ukakaa hauna hata shilingi, you don't have even a bob, hauna hata shilingi. Kwa nini? Umekaa pesa yako ile ambayo ulikuwa uko nayo umeitumia, hauna anything kabisa kabisa, na hauna biashara ambayo ina run ambayo itakupa pesa ile ambayo unajua ile pesa itakusaidia kufanya one two. Umekaa tu hiyo pap, hauna anything. That's what ni vitu ambavyo tunajionea kwa sasa. Inafika paka time unaanza kutafuta wale ambao umewacha kule kazini wenzako, kama ni masista du, kama ni mabrotherhood, unaanza kuwasumbua wale wakupe pesa yaweza kutumia ukiwa huku Kenya. Kiukweli ni hard time na ni kitu ambacho mimi nimejionea na ni kitu ambacho nimesoma na nikasema siwezi nyamazia, lazima ni advise watu ambao especially wale wanakuja ama wale ambao wana plan kukuja in future, wajieke, hata kama ni kuuza kitu ambacho kitakupa shilingi 2 kwa siku, at least na kitu najua there's somewhere ambao napata 200 100 in a day rather than sitting down just uketi na hakuna kitu yote ambayo unafanya. Kikweli ni ngumu yani, sure. So there's a lot of ideas ambazo ukafanya. Kuna hii kitu mtu unaweza ukafanya jambo ili ukuwe na some cashes yani, na zile cashes si za kuwa ati zinaweza kukufanya ukawa tajiri vile sana, no. Ni zile cash ambazo zinaweza kukufanya kwa daily basic yako ukawa huteseki na kutafuta hela, yani zile vitu ambazo kwa siku najua kabisa haiwezi kaenda, lazima utakuwa na some cash. Najua watu wengi sana, watu wakishasafiri, jambo la kwanza kabisa ambalo wanafikiria ni kujenga nyumba kodisha ama kujenga nyumba ya kuishi. Watu wengi sana wanafikiria hivyo, ama kujinunua shamba. Si makosa, it's a good idea kufanya kitu kama hicho, na especially ukijua unakifanya mahali ambapo kutakupa faida ya one two, ni vizuri kabisa. Lakini je, kabla hujamaliza hiyo shughuli yako, ukishajenga ile, tuseme ushajenga nyumba ya kuishi, kwa ile nyumba ya kuishi ni nini utakula kwa ile nyumba? Ushajiuliza hilo swali. Swali lingine ni kwa ile nyumba ambayo unataka kuishi ama kwa ile nyumba ambayo ni ya kukodisha, je, ule miaka yako ambayo utaketi kule mpaka ufikie utakuwa ushamaliza? Na kama ushamaliza, uko tayari kudili na watu wa manispaa na kudili wale watu ambao na marental ambao wanakuja panga kwa nyumba yako, wale wasumbufu? Kuna vitu lazima ujiwekee, ujue kabisa kuna challenge ya kila kazi ambayo utakuja fanya Kenya. Hakuna kazi yote, hata kazi hiyo ya mtumba iwe ya kufanya nini, ya hata ya kuuza maji, lazima itakuwa na challenge yake. So ushaijipanga ku overcome hizo challenges zote ambazo utakuja patana nazo? Lazima ujipange. Si kitu ya rahisi rahisi uko na 200,000 kwa mfuko ama 300,000 kwa mfuko useme ya kwamba sasa naenda Kenya, naenda tesa hizi 200,000 zote, nitatesa miezi yangu miwili nirudi nikiwa niko fit. Kuna vitu vingi sana ambavyo kufikiria. Guys, I have a lot of things, I have a lot of experience to advise you and to share with you guys. Kitu naweza nikwambia, just keep it up. Check on my channel, I'll be back, niwaambie kitu gani na gani ambayo unafaa rasmi ufanye ukifika Kenya, kwa sababu watu wengi wanafikiria ukifika Kenya kwa sababu ni vacation, basi ni starehe after starehe, party after party. Of course party after party ni nzuri kwa sababu umekuja umepumzika, but pia na mwisho wake kuna time inafika yabidi urelax, utafute wewe maisha yako wewe mwenyewe kama mwenyewe, kama una bibi ama kuna mtoto, kama una watu jirani, families wote ambao wakikuona umekuja watakutegemea wewe, watajua kabisa umekuja, wewe ndio ngao yao. Sasa hata kama ile time uko hauko, uko kazini, wana uwezo kununua unga shilingi 70, lakini kwa sababu uko hapa, they depend on you. Sio wote, lakini wazazi wengi sana watakuwa na kutegemea wewe, kwa sababu wanajua kabisa mtoto wetu amekuja. Hata kama mtu anafanya biashara, zile biashara anaweza kaziweka chini, kwa sababu anajua mzazi, mtoto wetu amekuja, so lazima yeye atashughulikia hapa nyumbani. So ukisha fail ndio pale unaambiwa alisafiri, alikuja, basi amefanya nini? So mambo ni mengi kwa ground, vitu ni tofauti kwa ground, vitu ni different. Kwa siku Kenya sahihi unaweza kutumia 500 Kenyan shilling per day ndio ishi vizuri comfortable. Tena hiyo basi haujatoka, hujasafiri, umekula tu breakfast, lunch na supper.
So you can imagine uko na miezi 2 unaweka shilingi ngapi? Ndio ukule vizuri, ukitaka kusafiri usafiri vizuri, kama huna usafiri ukodishe, kama ni matatu lipe, pikipiki nini na nini, huku na huku nduthi nini, how much are you going to spend for those 2 months? Unataka kufungua biashara. That's why I advise people you better open your, ujifungulie ka biashara ambao unajua kana kutilia cash. Hivyo ndio naweza nikasema. So guys, msichezee hii pesa ndogo tunaipata. Hii pesa ndogo tunaipata haifai kuchezea kabisa kabisa kabisa. So it's KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.